Habari na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu unayemtazama, siku ya leo tutajifunza kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 23. Tutazama hii sura ya kwanza mstari wa 23. Na tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ndugu mpendwa, habari hii ni njema ambayo ilitokea wakati wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na inatafsiriwa kwamba Yesu Kristo atazaliwa katika ulimwengu naye atakuwa mkombozi katika ulimwengu, na inaonyesha kwamba jina lake ataita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, yaani Mungu pamoja nasi wanadamu. Ndugu unayenitazama sasa, ni kweli Mungu aliamua kumtoa Yesu Kristo aje katika ulimwengu na Yesu Kristo awe katika mwili kwa ajili ya kumuokoa mwanadamu, kumtoa katika mateso yake ya dhambi, kumtoa katika shida zake, amfanye apate ukombozi, aokolewe na Yesu Kristo, apate kuhesabiwa kama mwana wa Mungu. Hivyo Yesu Kristo ni patanisho la kati ya mwanadamu na Mungu pia. Kwa hiyo aliyezaliwa wakati ule na Bikira Mariamu ni ambaye ni Imanueli, ambaye ni Mungu pamoja nasi watu tunaoishi katika ulimwengu. Na unapotazama kwa sasa unaweza kusema labda mimi Mungu anione, mimi niko mbali na Mungu. Nataka nikwambie sio kweli, ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika ulimwengu, na ndiyo maana Yesu Kristo akaje ulimwenguni ili apate kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi, anatutambua na anatambua maisha yetu, anafahamu kila jambo tunalopitia. Na Mungu amekusaidia hata unaishi mpaka siku ya leo, amekuwezesha. Maana yake Mungu yupo pamoja nasi hata kwa wakati huu, na Yesu Kristo amefanyika kuwa ukombozi kwetu sisi wanadamu. Hivyo tunaongea, nazungumza na wewe ndugu ambaye unaamini katika moyo wako, unaamini kwamba mbona napitia tabu, mbona napitia shida, huenda Mungu ameniacha, huenda Mungu yuko mbali nami. Nataka nikwambie kwamba Mungu hajakuacha, Mungu anakutazama, Mungu anakufahamu vizuri, hajakuacha. Ila wewe maisha unayoishi wewe moyoni mwako umeamini kwamba kama Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha, Mungu anakufahamu vizuri, anafahamu tabu zako, anafahamu shida zako, na ndio maana Yesu Kristo alikuja katika ulimwengu. Na nataka nikwambie ndugu, wewe ambaye umekata tamaa, ambaye umefadhaika, nataka nikwambie jambo moja, ni kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wetu. Anaweza kukuokoa, kusaidia kutoka katika tabu ulizonazo, shida yoyote ulionayo, dhambi. Umeishi katika maisha ya dhambi kwa muda mrefu, umeona ambavyo imekusababishia umeishi maisha ya huzuni, maisha ya wasiwasi, maisha ya mashaka. Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo yuko pamoja na anakutazama na anatamani akuokoe, anatamani abadilishe maisha yako, anatamani akusaidie katika tabu zako. Yuko pamoja nasi, na ndio maana ya jina hili Emmanuel ambalo tulipewa naye Mungu kama ukombozi kwa mwanadamu. Mungu akubariki sana, na Mungu anaweza akakuokoa ndugu unayemtazama sasa, anaweza akakusaidia katika maisha yako. Usiishi katika hali yoyote ya kukata tamaa, kwa sababu anafahamu maisha yetu na anatuwazia maisha mema, tuishi maisha mema, tuishi katika mafanikio. Kwa hiyo hata unayehangaika, unaotaabika, unayeteseka, Mungu ni mwokozi wako. Anaweza akabadilisha kabisa maisha yako, kwa sababu aliruhusu Yesu Kristo aje ulimwenguni ili sisi tupate kukombolewa. Kwa hiyo kuna wokovu, kuna kukombolewa pamoja, haijalishi kwa wakati unapitia mambo gani, lakini unaweza kukombolewa na kuanza kuishi maisha mengine tu ambayo ni ya kumtafuta Mungu, kumtii Mungu, na utaona baraka zake katika maisha yako. Kwa dakika hizi, kwa muda huu nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambao moyo wako umejaa huzuni, mashaka, hofu. Nataka nikwambie Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kutuokoa na kusaidia. Kwa wakati huu nitaomba kwa ajili yako. Sante Mungu Baba kwa ajili ya mtu ambaye ameenda kutazama video na mkabidhi mikononi mwako. Mungu Baba, tazama moyo wake. Mwingine amefadhaika, anapata tabu katika maisha yake, elewe jibu ni lipi katika maisha yake. Yesu Kristo ulikuja ulimwenguni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Naomba baraka zako juu ya mtoto ambaye anatazama, mtoto wako anayetazama video akapate kuokolewa, akapate kuona uwezo wako na nguvu zako.
katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana ndugu uliyotazama video.